And they play the harlotry with their gods and make sacrifice to gods. And one of them invites you, and you eat of his sacrifice, and you take off his daughters for your sons. Hallelujah.
Amina.
Haya mambo tunayatenda, hatutendi? Unajua huyu mtu ni mchawi na unaruhusu mtoto wako aoleke huko. Unajua huyu mtu amejenga chumba cha masanamu amaembe bwana. Hatuyayo mukhana wao. The Bible forbids that. Amen. We need to know where our children are going to marry. We need to know how our boys are getting women from. Praise God. Kwa maana Mungu aliamuru madhabahu yabomolewe, yavunjwe, madhabahu ya maovu. Na in churches today, we are suffering because of bad altars. In this book I've instructed, I've mentioned few that causes bad altars, that attracts bad altars. You will find lying, fornication, rebellion, and this spirit is everywhere. Unapata hata shuleni mwalimu akiwekwa deputy, kuna wale wanamwendea uganga. Wakisikia we want a senior teacher, wanaenda kutafuta macha, huyu hawezi enda, huyu hawezi. Anasema aende kwa hospitali. And it is in school. Even in churches, when somebody is being promoted, we have people who are coming against it. Praise God. So we need to break bad altars. Kuna makanisa yanatumia miungu na sanamu, anafuata, it's okay. Mtavuna tu in time. Hallelujah. Neno likaniambia, ambia waendelee, walio wachawi waendelee kuwa wachawi, wazinzi wafanye sana, but the time will come when they will account. Message. Akasema it was my message. Ni mtu hajaokoka. God can use anybody who submits, who accepts, and who repents. Some people are worshiping idols in their churches. They have made altars built with blood, built with all types of demonic forces to perform miracles. Hallelujah. Madhabahu hayajengwi na mbuzi bwana, damu ya mbuzi. Lakini msiende muambie, kwa maana wako nje huko. Hallelujah. Watu wanapeleka wachinje kondoo waweke kichwa kwa madhabahu ndio Mungu aongee. That is not an altar of God. Tichu umakiwe damu ndio unene kwa ndimi na miujiza. That is not the calling of God. Let us tell people the truth. Praise God. Let not these people mislead our people. Let them not destroy our generation. Kwa sababu kizazi chetu kama hakitajua ukweli kitaangamia. Do you know why? Our daughters are not getting married. Our boys are not marrying. But they are doing harlotry. Ni makahaba wakubwa sana. Lakini kuoa hawataki kuoa. Wameogopa majukumu ya kuvalisha watoto wa watu na wataka kuwabebesha mimba na kuwawacha. Those are altars. Hallelujah. I know it is painful maybe to my boys, but it's the truth. Hallelujah. Kijana, if you are not ready, don't try it. My daughters, don't try it when you are not ready. Make yourself clean, a vessel that can be used by God. And then remember that a good man comes from the Lord. A good wife comes from the Lord. And in Sunday service, I preached about Hosea, when God instructed him to marry. Hallelujah. Hiyo injili nilipoleta, mke wangu akasema, na hii ameleta ngoma, ataileta vipi? Niliporudi nyumbani akaniambia, ulileta kitabu kisichohubiriwa na watu wowote. But at the end aliona deliverance watu wakibebwa. It Was fire all over. People don't follow the word. The answer was just in chapter 2, Hosea chapter 2. Meaning, Hosea was representing God. And that harlot lady was representing us.
Yes.
In spite of our situations, God accepts us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama tumesini, tumefanya nini, Mungu anatuhitaji. Wewe umetoka kwa ukoo ambao hauinuki. Allow your children. Speak promotion in your children. Wewe kama ulishindwa kuendesha gari, ambia Mungu watoto wako waendeshe magari.
Amen.
Baba, ufungue watoto wangu waendeshe magari, siku moja wanibebe.
Amen.
Hapana kusema hata mimi Mungu asante kwa ulinifikisha. Inua watoto wako to another level.
Amen.
Wameenda Nairobi, inua watoto wako to another level.
Amen.
Tell God to send your children abroad.
Amen.
We have seen people from the poor background, their children now are in abroad.
Amen.
So what I mean, don't limit your children. Mimi nilikuwa mwalimu, hata akifika mwalimu it's enough. No! Nafikiri rais wanatoka wapi? Even your child can be a president.
Yes.
Lift your child to the highest level. Hallelujah.
Amen.
Nataka tu kuwaonyesha kitu hapo. When you go, the Bible speaks about the holy living. And holy living, you can find it in Romans chapter 12, verse 1. It has a lot of verses if you take this book. Because I'm also a teacher in EMI, so I must equip you well. Amen?
Amen.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, only acceptable unto God, which is your reasonable service. Hallelujah.
Amen.
We need to present our bodies accepted before God. That's the main service that God is pleased of. We need to be clean. Niliambia watu in that station, when I was going to the station, I saw some coverings. Nikaona vifuniko vya makaburi wanauza. Wameweka mpaka majina, you can buy. Mnaenda tu mnachimba shimo, mnapepa, mnaweka juu yake na mnaipamba. Nikaenda nikamwambia, wow, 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 I saw something. Kuna vitu vya thamani niliona, lakini ajabu ni kwamba mtu anapokufa anaweka kitu cha thamani juu yake na ndani ameoza. Na nikasema I am afraid. Kuna ndugu zangu wameng'ara na ndani wameoza. Hallelujah. You are smart in a suit, but inside is poison, full of poison, full of curses. Wewe ni madhabahu mbaya sana. Mwisho nikamwambia nyinyi wanyamakani jamani. Hallelujah.
Amen.
We need to tell these people the truth by giving them the right message.
Amen.
Let them know that if they mess around, they will have the consequences. Praise God.
Amen.
Na ukipotosha mtu yeyote, we have a warning from God. Ikiwa mmoja yeyote wenu atamkosesha mmoja wa watoko hawa, yafaa afungwe jiwe shingoni na afanye nini? Do you see that? Alafu unaenda unasema mimi ni pastor and you are misleading people. Unajua nimeongea hiyo kifungu dadi, nikaona watu wengine wanaabudu masanamu watanionea mbaya.
Ukweli useme.
Na Biblia inasema in 10 Commandments, don't worship anything else. Hata usifanye mfano wa chochote mbinguni wala dunia.
Yani.
Alafu unapata mtu anachonga, anachofanya Yesu anachiweka msalabani. You are a fool. Don't imitate anything. Just go on your own way to God. The all way.
Amen. Amen.
Enda na njia zako zote mbele za nani?
Za Mungu.
Na utaona miujiza itakufuata tu. Na nyinyi wasee, you can change your destiny by following the truth. Nothing but the truth in this world.
Amen. Amen.
Kama unajua kwa ukoo wenu wasichana waoleki, break those altars and build a new altar. And building an altar is not easy because it has the costs. Hallelujah.
Amina.
Gideon aliambiwa walikuwa chini ya utumwa for 7 years in churches. Na Mungu akaona amchague mtoto the last born, Gideon, aende avunje madhabahu ya baba yake. Hello, are you getting?
Amen.
Can you go and exercise? Let me tell you something. Naona kuna mtu anaenda kuvunja madhabahu ya wazazi wake. Gideon, baba yake alikuwa ameinamia miungu ya Baala na alikuwa amejenga chumba cha Baala. Walikuwa na abudu yule mpepo, na Mungu akamwambia, go and destroy those altars and build a new altar for me. Na kwanza, before Gideon accepted, alipotembelewa akasema, indeed kama wewe ni Mungu, kubali sadaka yangu, nitoe kitu ukule. Neno linasema alienda akatengeneza mnyama akaleta, but Biblia inakwambia hakukula. Alipoitakasa iliwaka moto. Praise God.
Amen.
That was an altar for Gideon preparing for battle. Na akasema, how will I go to destroy these things? Akasema, I will be with you. Amen.
Amen.
With wisdom of Gideon, alijua baba yake anaweza munyonga. He was just a child. He wanted peace from his parents and God. So he decided, he made up a mind to go at night and destroy those altars. Akaenda usiku akaangalia watu wake bwana. Walichoma miungu ya baba yake usiku. Asubuhi baba yake kuamka akasema nini? Akasema, Daddy, we can repeat another altar. We can build a new altar. Hallelujah.
Amen.
And in that altar a condition was given to Gideon, achinje ng'ombe wa miaka 7. Kubashiri miaka 7 walioumia wakikaa wakiabudu sanamu. And he did. Na ng'ombe aliyochinja alikuwa ni wa baba yake. Na wengine baba zao wana ng'ombe na hao wana ng'ombe. Biblia inaniambia about the firstborns. You need to redeem. Ati ukiwa na punda, punda wa kwanza anayezaliwa ni wa Mungu. Na ukitaka kumtoa mbele za Mungu, atumredeem na kondoo. Ati kama huna kondoo na umefuga punda, una kasoro, unastahili uvunje hiyo punda shingo. That's biblical. Hallelujah. Wache wachafika hapo pengine. Hallelujah. That is biblical. Ukifuga punda lazima uwe na kondoo. Ili akizaliwa wa kwanza unamtolea Bwana kondoo. Na unaacha punda wake anaenda kubeba mizigo. Na kama hauna kondoo wa kupeleka, vunja shingo ya hiyo punda. Ya, sasa ukivunja shingo itaishi. Praise God.
Amen.
Hapo ndio unaona roho inafanya kitu. You need to be very keen. Do you know why? Kuna kitu nataka niwaambie. Wewe kwa mfano mama hapa, because I want to speak spiritual matters. Amen.
Amen.
Breaking altars and building is spiritual. So let me speak spiritually. Mama huyu watake mtoto wake akufe. One of the daughter. Pengine ni ukoo yake, pengine ni familia hapa, pengine ni maadui. Tena waende kwa madhabahu ya shetani wafanye vita na kusukuma mishale kwa mtoto. Na huyu mama akose kuku, akose. I just want to explain about the turkey. Hallelujah. Akose kuku, akose ng'ombe. Do you know what will happen? To not be a easy battle for your daughter. Lakini ikikuja ikipata you are strong enough. Sisanyana zingine saba zenye nguvu zishindwe. Biblia inasema hizo ni maroho za wendawazimu. Zenye huwa zinaita mad.
Kuna madhabahu mapepo ambayo inaenda mpaka inaharibika ki. Wakati Yesu alipokuwa anatoka baharini akakutana na zile huwa zinaenda mpaka zinakuwa wazimu. Zikipata mwanamke njiani zinamrarua nguo. Na zilipoona Yesu akasema, "Ah, ah, ah, our time has not yet reached." Kwa nini Bwana? Muda wetu, msimu wetu uchaisha na unakuja. Turuhusu tuingie hao wa nguruwe. I am speaking about mapepo namna hiyo. Those demons zenye huwa zinaenda mahali zikituma kwako zikishindwa, huwa zinapita na kitu chenye umefuka. Haleluya! Asiendi bure, huwa zinaangalia tutaenda na nini hapa, tupitie wapi. Ndio unapata unaweza kuwa mtoto wako ako, unapata ng'ombe accidentally imeenda, kuku imeenda, hata haijafanya zilishindwa. Zenye zilikuwa zimetumwa kwako zile huwa zinaenda mpaka zinakuwa wazimu. Huwa zikitoka wasitoki bure, zinapita na kitu. We, sasa zilishindwa kuchukua wewe ama mtoto, zinapita na kuku yako. Haleluya!
Amen.
Ah, haleluya. Na Wabukusu na Waluhya mlikuwa wa akili, mkasema bibirira angemukale bali bekhilwa bibirire muka. Unafikiri nyinyi hamkusoma Biblia? You read, lakini hamulikosa kusoma. Mliambiwa mkashika hiyo, kwa maana mlikuwa mnapoteza, lakini hamkusoma, mkajua iko wapi katika Biblia. Today I fulfilled it to you. Praise God.
Amen.
Everything we do is in the Bible. Only that sometimes we do it wrongly because we are not taught well. Let me just touch something in brief. Na kwa hii kitabu ina vitu nyingi. Ninaweza kuja niseme, mama, from now nimekupea wewe kuwa in charge ya EMI. Run. You have the mantle. Mungu asipo confirm, that is useless. Amen.
Amen.
Oh, wewe utakuwa chairman wa ukoo hii. Tumeona utatupeleka mbali. Wanakupea chairman kwa maana wanaona una pesa. Wanataka matanga ikifika wewe ndio unatoa, unakuwa kwanza kutoa asi. Lakini hawajaangalia mwito wako na capability, ability yako. Wameangalia mali yako bwana, ndio unapigiwa tepe. Wewe umetosha, wewe ni mheshimiwa MCA. Hiyo majina unapewa ni ya kukunyonya. Hallelujah.
Amen.
The mantle is given by God. Man may recognize it, prophets may affirm it, but only God appoints it. Amen.
Amen.
Elijah did not randomly choose Elisha. He was instructed by God. You can find that in 1 Kings 19:16. That means that the mantle is not earned by ambitions nor assigned by popularity. Praise God.
Amen.
That means that the mantle is not earned by ambition or assigned by popularity. It is divinely appointed. God is the source. God is the sender. God is the one who entrusts. Hallelujah.
Amen.
Alafu wanasema Nyasaye yantuma murumikhile. Na uchachua ukitumwa anaenda kufanya nini? Unapata umepewa watoto watu mimba, unapata kwa jina la Yesu. That's very wrong. That's very wrong. That's a wrong calling. That's not a mantle. Let us not confuse. Hallelujah.
Amina.
Lakini sisi ni wanafunzi wa EMI. I cannot preach that outside here. Kuna wengi kama hao wanasa ni uma mbwana. Kuna mbwa mwitu huko, I know. But you are scholars. Please let us go and fight out this spirit spiritually. Let us go and put a stop on those traditions that people are using to mislead churches, that people are using to break families. Imagine calling yourself a pastor, a